Mkuu wa Wilaya ya Magharibi A Suzan Peter Kunambi amepokea msaada wa mabati na vifaa vya kuezekea vyenye thamani ya shilingi milioni 15 kwa ajili ya skuli ya Mbuzini na Mtoni Kigomeni, pamoja na vifaa vya afya vikiwemo vitanda 30 vikiwa na magodoro yake kwa ajili ya vituo vya afya vya Bumbwisudi, Welezo Jeshini, Kizimbani pamoja na Chuini vyenye thamani ya shilingi milioni 15 kutoka benki ya NMB. Makabidhiano ya vifaa hivyo yamefanyika skuli ya maandalizi msingi na sekondari ya Mbuzini, ambapo mkuu wa wilaya ameishukuru benki hiyo na kueleza kuwa msaada huo unakwenda kutatua changamoto mbalimbali zilizopo katika wilaya hiyo, zikiwemo uhaba wa majengo ya skuli na vifaa tiba, sambamba na kuwataka waliokabidhiwa na watumiaji wa vifaa hivyo kuvitunza na kuvitumia kama ilivyokusudiwa.
Nataka nitoe shukurani za dhati kwa sababu unapoisaidia sekta hii ya afya umesaidia maendeleo ya nchi, maendeleo yanayozungumzwa na serikali zetu zote mbili, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Daktari Hussein Mwinyi na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Maendeleo na ndoto na maono yao yatatimia iwapo afya za wananchi zitakuwa imara, kwa sababu unapokuwa na afya imara ndio unakwenda kufanya ujenzi wa taifa vizuri, kushiriki katika shughuli za kujenga uchumi wa nchi vizuri. Sasa niwashukuru sana NMB kwa kuyaona haya na kuweka kipaumbele katika sekta hii ya afya. Nawashukuru sana kwa hakika, fungu hili mtalikuta huko mbele ninapokwenda baada ya maisha haya duniani. Katika sekta ya elimu tumekuwa na changamoto kubwa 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 sana, na changamoto hizi ziko katika maeneo mbalimbali. Tumekuwa na uhaba mkubwa wa vyumba vya madarasa, tumekuwa na uhaba wa skuli pia, maana si vyumba, lakini skuli zenyewe zimekuwa hazitoshelezi. Imefika wakati sasa tuondokane na ile ya kuwa na skuli mchanganyiko. Kama hapa tulipo tuna skuli pacha tunaita, wanafunzi wanasoma asubuhi wa msingi na jioni wanaingia wa sekondari. Kwa hakika utaratibu huu umewakosesha walimu muda mzuri wa kuwasomesha wanafunzi, lakini na hata wanafunzi wanakosa muda mzuri wenyewe wa kujisomea pale wanaporudi nyumbani. Kwa sababu tuko na wanafunzi pamoja na walimu na leo tumepokea vifaa, basi nitoe wito kwa wale wote ambao wamepokea vifaa hivi, vifaa hivi tukavitendee haki. Kwa hakika wenyewe hawa waliotupa misaada, ikitokea mwakani wanasema wapite, waone basi kwamba hivi vifaa ambavyo tumevipata tunavithamini. Kwa hiyo niombe sana wale wote watakaopata vifaa vya afya tukavitunze, maana hivi sasa ni vyetu.
Meneja msimamizi wa biashara wa NMB Zanzibar, Abdalla Duchi, amesema wameamua kuanza kusaidia katika sekta ya elimu kwa kusaidia skuli mbili na vituo vya afya, ikiwa ni utatuzi wa changamoto zilizoorodheshwa.
NMB imekuwa ikishiriki katika shughuli tofauti za kiuchumi au za kijamii, hasa katika sera ambazo serikali inaziweka. Leo hapa tumekuja kukabidhi baadhi ya changamoto, tumekuja kutatua baadhi ya changamoto kwa kukabidhi vifaa hivi leo mbele yenu, lakini tunajua kabisa kupitia watendaji wako na kupitia wakuu wa shule, viongozi wetu ambao wanafanya kazi kwenye sekta ya afya wana changamoto nyingi sana. Serikali imekuwa ikitatua hizi changamoto, lakini sisi tukasema tuunge mkono jitihada hizo za serikali kwa kuleta hivi vifaa. Hapa leo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, utakabidhiwa vitanda tofauti. Kuna vitanda vya aina tatu tumekuletea, vitanda kama hivi ambavyo ni vitanda vya kawaida hospital bed, lakini pia katika makabidhiano hayo tumekuletea pia vitanda vile vya kujifungulia wamama delivery bed, lakini pia tumekuletea vitanda vile vya examination ambavyo daktari wanavitumia kwa kuangalia mgonjwa huyu ana shida gani hasa. Mbali na eneo hilo la Wizara ya Afya au eneo la afya, pia tumeamua kusaidia kwenye changamoto hizi za shule. Tumemsikia hapa mkuu wa shule Akituambia kuhusu changamoto ya banda ile ambalo limejengwa toka 2017. Maombi haya tuliyapata kwa muda kidogo, lakini tukasema hebu tuyachakate alafu tuyafanyie kazi. Nikuthibitishie kwamba mabati tuliyaleta yatatosha kabisa kuwezeka hapo, na mengine watafanya kitu kingine.
Akitoa neno la shukrani, mwenyekiti wa kamati ya skuli ya Mbuzini Bi Rehema Haji Makame amewataka wafadhili wote na waliotoa msaada huo kuendelea kuisaidia au kusaidia katika maeneo mengine yenye uhaba wa majengo.
Nasema waheshimiwa wazito, msichoke wala msituchoke Wanambuzini, kwa sababu tupo kijijini na matatizo yako mengi. Hivyo basi tunaomba kama kuna wafadhili wengi na wengine, jengo sio hili tu, tunayo mengi na tuna mambo mengi. Tunaomba sana mtakapowapata waheshimiwa, mtuletee kwa ajili ya kuendeleza maendeleo ya taifa letu.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.